Wakalima mazao lakini wanashindwa kusafirisha na kuuza kwa bei inayostahili kwa kukosa barabara. Kwa hiyo niombe mkuu wa wilaya, pamoja na changamoto zingine zilizopo, lakini barabara ni changamoto namba moja. Wakati mwingine tunawakosa ndugu zetu, wanakufa, watoto wanakufa, wamama wajawazito, wakati mwingine tunateseka nao, ni barabara. Na tunajua Mungu amekuchagua, hayo mamlaka uliyokuwa nayo ni Mungu amekupa, na ninajua una uwezo wa kutusaidia Uleling'ombe tupate barabara. Hiyo ndio changamoto namba moja.
Tulizungumza kwenye viwanja hivi na mkaelezea changamoto ya barabara, na tukawaambia changamoto ya barabara sio jambo la kutatua leo ama kesho, lakini tukawaambia tunachukua, tunakwenda kuanza kushughulika nalo, na katika hatua hii tumeanza kushughulika nalo. Hatukuwa na makisio ya ujenzi wa barabara hii, leo tuna makisio mkononi. Hatukuwa tumefanya upembuzi yakinifu kuona changamoto zipi ambazo tutakapoanzisha barabara hii tutaweza kukabiliana nazo. Naomba niwakumbushe na niwaambie, huwezi kujenga barabara tu kwa mwezi mmoja, miezi miwili, pasi na kufanya utafiti wa kutosha ili hiyo barabara iwe. Nyie wote mnajua mlikuwa mkifanya kazi ya kupasua barabara hii kwa mikono, lakini leo tumejitahidi at least kuweza kupitika katika hatua hii ya awali. Ukitoka Lumuma mpaka kufikia hapa Uleling'ombe, at least katika hatua za awali sasa barabara inaweza kupitika na tumepunguza hata masafa ya kutembea. Sasa leo hii mtaalamu ametuambia tunahitaji bilioni 2.5 ili kujenga barabara hii. Hatua iliyopo sasa hivi ni kutafuta hiyo fedha. Tumemaliza upembuzi yakinifu umefanyika, tumemaliza kuandaa michoro, tumemaliza kuandaa budget, na sasa tuko kwenye hatua ya kutafuta hiyo fedha. Na niwaambie serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kama ambavyo imefanya makubwa kwenye maeneo mengine, hata huku Uleling'ombe pia itafanya tena ndani ya muda mfupi. Mmezungumzia juu ya swala la mawasiliano ya simu. Ndugu zangu, bahati nzuri jana tu, na mwenyekiti hapa shahidi, jana tu tumetoka kusaini mkataba na mkandarasi ambaye atakuja kujenga mnara hapa Uleling'ombe, na wametoka hapa jana wamekwenda Kilosa kwa ajili ya kukabidhi ofisi ya mkurugenzi ili sasa hatua zianze. Ninachohakikishia, ndani ya mwezi huu wa 9 ujenzi wa mnara utakuwa umeanza, na mimi mwenyewe nitakuja hapa kuja kushuhudia wakati vifaa vinafika na wakati hatua za ujenzi zinaanza. Kwa hiyo hata lile mlipolizungumza wakati ule sio kwamba tumelichukua hatukaenda kukaa nalo mifukoni ama katika ofisi zetu. Tumekuwa tukizifanyia kazi, na nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, amefanya kazi kubwa sana kwenye kusukuma jambo hili la minara. Kwa hiyo niombe endeleeni kutuamini, na nawahakikishia kwamba ndani ya mwezi huu wa 9, kwa sababu jana tumesaini mkataba na hatua inayofuata sasa ni kwenda kukamilisha baadhi ya taratibu ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri na kuanza kuleta vifaa na ujenzi uanze kuanza. Naamini kabisa kabisa mpaka kufikia Oktoba mnara wa mawasiliano hapa Uleling'ombe utakuwa umeshasimama. Swala jingine ni swala la umeme. Amelizungumza vizuri sana meneja wa TANESCO. Ninachohakikishia kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iliahidi kwamba tutamaliza changamoto hii ya umeme katika vijiji vyote ndani ya wilaya hii ya Kilosa, na jitihada zinakwenda vizuri. Nilikuja hapa tarehe 30 mwezi wa 9 2023, hakukuwa na umeme hata kijiji kimoja, hakukuwa na umeme hata kitongoji kimoja. Leo hii vijiji vyote umeme umefika. Leo hii baadhi ya vitongoji umeme umefika. Ninachohakikishia, hata vitongoji ambavyo havijapata umeme, basi ndani ya muda mfupi ujao, amesema tumesha saini mkataba, kijiji kitongoji cha Chamwino mtapata umeme, na kama kuna kitongoji kingine kimebakia, tutahakikisha kwamba katika kata hii ya Uleling'ombe kama ambavyo vijiji vyote vimefikiwa na huduma umeme na vitongoji vyote tutahakikisha kwamba vinafikiwa na huduma ya umeme. Tunamshukuru Mungu, wataalamu sasa wanakuja, na ni kweli tuliwapakia kwenye gari hizi ambazo tulikuwa tunakuja huku asubuhi, lakini kwa sababu walikuwa na mizigo na wanakuja kuhamia, tulishindwa kuenea katika hizi gari kutokana na changamoto ambayo mmekuwa mkizungumza. Ninachohakikishia vijana wale wako njiani, leo watalala Lumuma, kesho wataripoti hapa na mtakuwa nao hapa. Kwa hiyo zoezi la ufungaji wa mita litaanza ndani ya muda mfupi ujao. Naomba endeleeni kujiandaa vizuri ili wataalamu watakapofika hao kazi hii iende kwa ufanisi na mafanikio makubwa.